Mwanga wa aina yote akija mbele yangu, basi tunasema anakuwa amekutana na cha moto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia walimu, kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi, mitihani, shida, mikosi uliyoteseka kwa muda mrefu, na kuambia sorogani kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona, na maji haya nitaendelea kuyatoa, hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelewa kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelewa kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mtu unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasin au Ra'd au Suratul Jinn au Suratul Waqia. La la la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka. Haya maji ya mvua, ukichukua maji ya mvua hayo ukayaweka hata ile chumvi ya mawe ukaenda kumwaga pale, kama media mbalimbali hapo, kwamba anachukua maji yangu haya na kwenda kuyamwaga katika media fulani pale WhatsApp au Global au wapi pale, au na kwenda kuyamwaga maji haya yale ya mvua ambayo ndani ya maji hayo kuna chumvi ya mawe, ile studio lazima iame pale. Sure I tell you, kama hujui njoo tukuoneshe. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevile vipo hapa duniani ameifanya kwamba kuwa ni msaada. Usije ukasikia mtu haya ni maneno ya mitandao. Sasa maswali na sintofahamu imekuwa nyingi sana. Sharifu bwana, unatoa upako, unajifananisha na wenzetu wa upande wa pili. Na mimi pia binafsi sina desturi namna nilivyolelewa ya kuwataja taja watu majina. Lakini ukishoboka ukija vibaya, basi lazima tukuseme. Tutakwambia, lakini sina kinywa hicho cha kusema sema watu kwa kuwataja majina, na mimi sibagui. Mimi ni shekhe wa watu wote. Hata toke nani, hamna mtu wa kunipinga. Mimi ni shekhe wa watu wote. Mtu akija hapa simulizi wewe baba dini gani, dada dini gani, la la la. Akija hapa Muislamu ataombewa, akija hapa ambaye sio Muislamu ataombewa, akija hapa sijui Mshia ataombewa, akija hapa Ibadi ataombewa, akija hapa Romani ataombewa, akija Msabato ataombewa. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wote wale waliokuwa na shida na maradhi na mitihani mbalimbali. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaweza kuiteni hata na tena tena, tutaweza kusema inshallah. Kwa muda huu pia inshallah nitaruhusu maswali meneja wangu kwa kuwa.